Na wananchi wanasemaje kuhusu utangamano wa Afrika Mashariki katika maeneo ya Kakamega? Hebu tuwasikize.
Nataka niseme ya kwamba nimeghadhabishwa sana na statement ambayo imetolewa na serikali ya kwamba mtu yeyote anaweza ingia Kenya katika East Africa bila passport, ati anaingia na ID. Sisi kama Wakenya tukienda Tanzania tunaulizwa passport, tunaulizwa mpaka vaccine ya yellow fever. So kama Kenya sisi tunakubali watu wa Tanzania na Waganda, wa Rwanda na wa Burundi waingie Kenya bila hizo vikwazo. Mbona sisi wa Kenya tunawekewa vikwazo tukienda katika nchi zao? Hata hapa Uganda, hapa karibu Uganda hapa, huwezi ingia bila passport, hata temporary passport ya miezi 3. Sisi tunasema serikali before ianze kuingiza watu ndani ya nchi yetu, wajua kwamba nchi ya Kenya ni ya Wakenya, si nchi ya serikali. Nchi ya Kenya, it belongs to Kenyans. So sisi inafaa tuambiwe ni kwa sababu gani wao wanatukazia kwenda nchi zao na sisi tunakubalia wao kuingia hapa freely bila kuuliza maswali. La pili, sisi tunajua vizuri Al-Shabaab imevamia nchi yetu. Wakisema watu waingie na ID peke yake, nani anazuia Al-Shabaab kutumia ID kuingia hapa Kenya? Lazima tuangalie nchi yetu vizuri kama Wakenya, tuache kufanya mzaha na border zetu. La pili, la tatu, nataka niseme ya kwamba saa hii Kenya inasema inafunga ma refugee camps. Mnafunga refugee camps na mnaambia watu waingie hapa Kenya na ID. Sasa mtakuwa mnafanya kazi gani? Sisi tunasema tunakataa maneno ya watu kuingia hapa nchini Kenya bila vile vitakabazi ambazo zinahusika katika cross borders.
Kulingana na president vile aliongea mambo ya mipaka ya East Africa, mi naona hiyo jambo inabidi wachunguze juu alisema East Africa inatakana mtu anaingia tu inji bila kuulizwa passport, lakini mi naona kama hapa Uganda Wakenya wanateswa, hata wavuvi hapa Migingo naona wanateswa. Na ningeomba president wakae na hao marais wajaribu kusuluhisha hiyo swala juu naona sisi Wakenya tunateswa sana kwa hizi nchi zingine.
Yangu kama Mkenya naona ni sawa vile Mr. President alisema watu wa nje wako na uhuru wa kuja Kenya, wanaweza kuja na kufanya hata kazi hapa, lakini sisi pale kama ukiona Uganda na Tanzania tunakaziwa sana, hata hakuna vile unaweza ingia huko. Sasa naomba pia hao pia wajaribu waongee, waone kama sisi pia tukitaka kwenda kwao huko pia tuwe na uhuru wa kwenda tu free na tunaweza pia fanya kazi kule.